Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kwa kushirikiana na benki ya CRDB imeanza kuwasajili katika mfumo mpya wa malipo wa kidijitali wanafunzi 3461 wanaonufaika na mikopo katika vyuo vikuu vya Mtakatifu Augustino SAUT na Chuo cha Afya na Tiba Bugando Cuhas jijini Mwanza. Akizungumza katika zoezi la usajili kwa wanafunzi wa SAUT Mwanza Aprili 21, meneja wa bodi ya mikopo kanda Ziwa Usama Choka amesema utaratibu wa awali ulikuwa na mlolongo mkubwa, hivyo mfumo huu utarahisisha upatikanaji wa mikopo kwa wanafunzi hao.
Tupo hapa SAUT kwa ajili ya kuanzisha mfumo mpya huu wa malipo ya kidijitali. Malipo haya yana tofauti kidogo na yale ya mwanzoni. Maana mwanzoni naweza kusema ilikuwa kidogo ni manual system. Tuligundua kulikuwa kuna mapungufu kidogo kwa mfumo ule, kwani ulikuwa unasababisha nyakati nyingine ucheleweshwaji wa mikopo hiyo, lakini pia ulikuwa unasababisha kwa wale wachache ambao hawakuwa waaminifu, ilikuwa inasababisha pia udanganyifu. Kwa mfumo huu utaweza kuvificha vitu vyote hivyo. Haitakuwa rahisi mtu kufanya udanganyifu wa aina yoyote, kwa sababu imetumika fingerprint katika mtu kupata malipo hayo.
Meneja mikopo kutoka bodi ya mikopo makao makuu Neema Nitume alisema kwa mikoa ya kanda ya Ziwa wameanza na vyuo viwili vya SAUT na Cuhas kama majaribio, hivyo ukifanikiwa vitaunganishwa vyuo vingine.
Tutashughulika na vyuo viwili, SAUT na Cuhas. Ila kwa sasa hivi tuko hapa SAUT ambapo tunategemea kuwasajili wanafunzi wasiopungua 3000 katika huo mfumo ili waweze kupokea hela zao kupitia huu mfumo uliorahisishwa wa kidijitali. Zoezi hili linahusisha mwanafunzi mwenyewe aliyesajiliwa katika chuo hiki cha St. Augustine, na kinachofanyika hapa kikubwa ni confirmation ya huyo mwanafunzi ili kwenda kuoanisha na information ambazo tumeziwasilisha kule CRDB ili waweze kulipwa. Kwa jinsi tunavyoenda na hili zoezi litapunguza ule mlolongo wa mwanafunzi kupata hela yake, kwa sababu hela ikishaandaliwa pale bodi ya mikopo itakuwa inakuwa uploaded kwenye huo mfumo wa CRDB ambao tunauita HESBL Bureau. Ikishakuwa uploaded pale, mwanafunzi atapata ujumbe, message itakayomwendea kuwa hela yako imeshalipwa. Akishapata huo ujumbe, anachotakiwa kufanya ni kwenda kwa afisa mikopo anayesimamia chuo chake kama ni SAUT au Cuhas, ili kwenda kuweka kile kidole chake kilichochukuliwa, alama za vidole vilivyochukuliwa.
Meneja wa CRDB tawi la SAUT Hezron Ikelesho amewatoa wasiwasi wanafunzi ambao hawana akaunti katika benki hiyo.
Hili zoezi CRDB tumeungana na bodi ya mikopo katika kutengeneza huu mfumo. Sio kwamba tu utakuwa unabagua kwa wanafunzi wale ambao wana akaunti au wanaolipiwa pesa zao kupitia CRDB, hapana. Tumeunganisha kwa maana ya kwamba unaweza kuwalipa hata kwenda kwenye benki zingine ambako wanapokelea allowance zao. Tofauti labda inaweza ikawa ni muda tu mdogo. Kwa wale ambao watakuwa kwa CRDB, maana yake pesa yao itaingia instantly baada ya kuwa ameplace tu ile finger yake na kupata message kwenye simu yake.
Ofisa mikopo wa SAUT Wilford Medad amesema hatua hiyo itarejesha imani kwa wanafunzi waliodhani wakati mwingine fedha zao huliwa na uongozi wa chuo.
Makao makuu kwamba wanaidhinisha kwamba wameshaweka kwenye akaunti ya taasisi ama ya chuo husika. Wanafunzi mara nyingi walikuwa wakijua kwamba tayari ikishawekwa fedha ni wakati huo huo na wao wanatakiwa wawekewe fedha kwenye akaunti yao. Kumbe kulikuwa na hatua nyingi kwamba lazima saini na baada ya hapo ndipo aweze kuwekewa fedha. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wanafunzi walikuwa wanaweza kulalamika kwamba labda chuo wakiwatendei haki ama kuna vitu vimechelewa, lakini kumbe ilikuwa ni taratibu zile lazima zifanyike na ndivyo ambavyo tulikuwa tukifanya. Niseme tu kwa mfumo huu mpya kwamba itasaidia, kwanza kabisa itaongeza ufanisi wa kazi, lakini pia itaongeza uwazi, kwa sababu katika mfumo mpya haitakuwepo kwamba tena labda nimesaini sijapokea fedha yangu. Maanake mwanafunzi akishaweka alama za vidole kama zoezi ambavyo unalishuhudia linavyoendelea, akishaweka tu alama yake ya kidole, mfumo unamweleza kabisa kwamba tayari ndugu fulani umekamilisha zoezi la kupokea fedha yako ama kuthibitisha uwepo wako chuoni, utapokea fedha yako ya labda ya chakula na malazi Mara baada ya dakika 5, mara baada.
Baadhi ya wanafunzi wanaonufaika na mkopo huo walisema mfumo huo utaondolea adha waliokuwa wakipata na kuwasababishia kupoteza muda mwingi kuhangaikia mikopo.
Iko beneficial kwa sisi wanafunzi kwa sababu inatupunguzia muda wa kuweza kukaa kwenye foleni na kuweza kusaini. Badala yake ni kiasi tu cha sisi kwenda kuweka kidole gumba na kuweza kupokea fedha zetu. Lakini vile vile ni system ambayo inapunguza hacking, kwamba taarifa zako zinakuwa zipo CRDB na mkopo wako unakuwa unaenda pale, kwa hiyo sio rahisi mtu kuweza kusainia.
Mfumo ule wa zamani ulikuwa una hasara zake. Kwanza ni kupoteza muda, tunatumia muda mrefu kusaini kuliko kuingia kwenye vipindi, lakini mfumo huu hapa unasemekana ni mfumo mzuri kwa sababu utakuwa hauchukui muda mrefu hasa katika zoezi la kusaini. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa leo hii. Kiufupi, zoezi linaenda taratibu kutokana na manpower kuwa ndogo. Tunaona wahudumu wa CRDB ambao wameingia mkataba na serikali na kituo cha kusainisha mikopo wametuletea manpower ndogo. Kwa hiyo zoezi linaenda taratibu kwa kiasi fulani kulinganisha na idadi ya wanafunzi waliopo.
Katika usajili huo wa wiki moja ulioanza Aprili 16 ukitarajiwa kukamilika Aprili 24, wanatarajiwa kusajiliwa wanafunzi 3461, kati ya hao wa Cuhas ni 613 na SAUT ni 2848.